Shetani alikuwa anajaribu Yesu.
Sio kujaribu, sio kujaribu kwa imani.
Alikuwa unaelewa kizungu, unaelewa kizungu ama unaelewa nini?
Abednego, Abednego,
Unaelewa kizungu ama unaelewa nini?
subiri Abednego, uliniuliza, subiri, twende twende,
Eh? Aliyekuwa kwa hivyo kwa kumuuliza maswali alikuwa na Kristo, alikuwa na mjaribu. Kazi yake ni kujaribu watu shetani.
uliniuliza swali kwamba shetani dini gani?
Eh.
Ukajaribu kuinjika kama Muislamu, nikakwambia toa aya, wewe umesema imepotea.
Eh. Hiyo nitakupatia tu hapa, nitakupatia tu, nitaitafuta kukuletea hapa hapa.
Asante, utaitafuta. Tukapata, asante, tukapata imani ya Wakristo wanaamini kama Mungu ana nani, na shetani pia anajua kama Mungu ana nani.
Eh. Eh. Ana mwana hapa, alimuuliza hakujua.
Sio kumuuliza, alisema ukiwa.
Hebu soma andiko, hebu soma andiko na nini, msomaji.
Hebu kama kuna swali hapo, hebu kama kuna alama ya kuuliza, haya.
Hebu soma andiko.
Na mwalimu,
Ndio sana naanza nielewa.
nadhani Biblia.
Hiyo nikimuuliza alikuwa elewi imeenda wapi.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Haya. Kwa hiyo nafikiri tunaingia katika maswali. Haya, mpatie rafiki yangu Mike. Rafiki yangu, habari gani?
Nzuri.
Uko salama eh? Ah. Karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Kwanza mimi naitwa Abbas, unaitwa nani?
Mimi naitwa Abedi.
Abedi. Yaani Abednego.
Yeah.
Abednego nafikiri mara nyingi tunazungumza na wewe. Karibu sana katika mkutano wetu.
Asante.
Sasa Abednego, leo vipi, umetuletea nini?
Leo kuna swali tunataka kuuliza.
Unataka kuuliza swali. Sijui, naomba hii elekeze hivi mic kidogo tu, izuie kidogo isionane na ile speaker.
Sawa.
Yaani izuie kidogo basi.
Sawa.
Unasemaje? Kuna swali?
Kuna swali kama kawaida.
Aha. Kama kawaida.
Unaweza nisomea Quran 2:97?
297. Sawa, msomee mwalimu. 297. Alafu huyu mwalimu wangu hapo leo ni mpya, kwa hivyo tutampeleka taratibu. Na mwalimu niko hapo 297.
Quran 2:97 inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, sema anaye mfanyia ushindi Jibril, anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammadin, asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibril.
Naam. Sawa. Naam. Hey. Naam. Sawa. Ndio. Hey. Sawa. Aha. Sawa.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako, ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, sio kafanya kwa kupendelea kwake.
Hakika ya Jibril. Haya. Sio kupenda kwake. Haya, mpe mic. Tumeisikia.
Swali ni hapa, naona anayemfanya mshindi
Anayemfanyia.
ushindi Gabriel ndiye kateremsha Qur'an.
Aha.
Sasa swali langu ni aliyeteremsha Qur'an ni nani?
Haya, nasikia gari inataka kutoka. Dereva uende mbele kabisa, tuwezi toa hizi nini hapa ndio urudi reverse. Haya. Swali weka post kidogo tu. Haya, twende. Aha. Sasa nini ulikuwa unaulizaje?
Hebu arudie andiko, asome tena Qur'an.
Hebu rudia tena. Anayemfanyia ushinde Jibril ni bure.
Mwalimu, 97 Qur'ani ambayo ni Suratul Bakara inasema, sema anayemfanyia ushindi Jibril, kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammadin, Asiwapelekee Mayahudi, ni bure, hana kosa Jibril.
Haya, twende. Ndio. Sema. Ndio. Ni bure.
Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Haya, mpe sasa.
Swali ni Jibril anaambiwa kuna ujumbe alileta kwa mtume na inasemekana bado akamteremshia Qur'an.
Ndio.
Ni kweli si kweli?
Ni hivi, Qur'ani yenyewe ni ujumbe.
Aliteremsha kwa Muhammad.
Ameiteremsha kwa moyo wa Muhammad.
Aliteremsha kwa moyo wa Muhammad. Kwa hivyo Qur'an ikaletwa na Jibril,
Imeletwa na Jibril.
si Mungu.
Sasa Mungu atailetaje? Mungu atailetaje?
Aliyeteremshia Muhammad Qur'an ni nani?
Aliyeteremshia Muhammad Qur'ani, Mwenyezi Mungu kamtuma Jibril aiteremshe katika moyo wa Muhammad. Iko straight. Hebu rudia.
Na mwalimu, andiko linaeleweka kabisa.
Hebu rudia taratibu. Iko wazi tu.
Sema,
Sijui ni unajaribu tafuta hapo. Hebu twende.
wacha nisome Kiswahili cha kueleweka. Sema, sema, anayemfanyia ushindi Jibril,
Sema. Sema. Nini? Ushinde. Anayemfanyia ushinde Jibril. Subiri. Yaani anayemfanyia uadui Jibril. Twende.
kwa
Huyu anamfanyia uadui Jibril, anamfanyia Jibril uadui kwa sababu, twende.
kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad,
Jibril kamletea Nabii Muhammad utume. Sawa? Nani?
asiwapelekee Mayahudi.
Jibril kamletea utume Muhammad, hakuwapelekea Mayahudi. Sawa?
In bracket, ni bure, ni bure, hana kosa Jibril.
Ni bure. Ni bure. Jibril hana kosa kwa kuleta utume kwa Muhammad asiwapelekee Mayahudi. Sasa wao kama wanafanya uadui ni shauri yao, kwa sababu kuna baadhi ya Mayahudi walimfanyia Jibril uadui kwa sababu ati Jibril ameletea Muhammad utume, walitaka utume itoke kwao. Sasa twende.
Hakika, hakika
Hakika. Sasa tunaambiwa hapa ndio penye point. Hakika
yeye
yeye, yani Jibril,
ameiteremsha Qur'an moyoni mwako,
ameiteremsha Qur'ani. Unaona, Jibril ameiteremsha Qur'ani moyoni mwa Muhammad. Twende.
moyoni mwako
Moyoni mwa Muhammad
kwa idhni, kwa idhni,
ya nani? Unaona, ameiteremsha moyoni mwa Muhammad, si mwenyewe tu amekuja na ile Qur'an akaiteremsha kwa moyo wa Muhammad peke yake kama Jibril. Hapana, kwa idhini. Bimaana kuna idhini ambayo Jibril amepewa. Ni idhini ya nani?
kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Bimaana kwamba Mungu kamuidhinisha Jibril aiteremshe Qur'ani katika moyo wa Muhammad. Mpe mic.
Sawa, hapo nilikuwa nataka kuelewa. Maanake mara nyingi huwa nasikia tu Muhammad aliteremshiwa na Mungu.
Asante sana.
Mimi huwa nachukulia aliteremshiwa Mungu mwenyewe ndiye aliteremka akampatia kitabu.
Mungu aliteremka. Kwani hebu nikuulize swali.
Kumbe Jibril ndiye alimletea.
Ndio hivyo, Jibril ndo alimletea.
Oh, sawa. Mimi pengine nilikuwa naelewa makosa. Nilikuwa naona Mungu mwenyewe ndiye aliteremka kwa Muhammad akampatia Qur'an.
Ulikuwa hiyo hapo ulikuwa unaelewa makosa.
Hiyo iko sawa, nimeelewa.
Asante sana. Swali la pili.
Swali la pili. Swali la pili naulizaje? Huyu shetani alikuwa wa dini gani?
Shetani. Shetani dini. Shetani na dini ni wapi na wapi?
Ati ni wapi na wapi? Sasa si nikutaka kujua. Manake nikiangalia ni vile hiyo aya sina. Naona kwamba Muhammad kamsulubisha shetani.
Muhammad kamsilimisha shetani katika aya.
Yeah. Ni vile tu nimechanganya.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Ati natoka, ngoja kidogo tu, aende kwanza mbele. Ati Muhammad kamsilimisha shetani.
Ya, ni vile tu hiyo aya ya Qur'an sina. Nikumbuke vizuri.
Sasa subiri.
Nikitafuta tu nita.
Qur'ani yetu aya kwamba Muhammad kamsilimisha shetani, aya kama hiyo haijakuwapo, labda iteremke leo.
La Muhammad hayuko, haiwezi teremka.
Hakuna.
Hakuna.
Ni sawa, ni vile sina. Nilikuwa nayo lakini kidogo
Huna. Asante. Swali la tatu.
sina la tatu. Hapo hapo.
Haya, subiri kwanza gari itoke. Ati Muhammad kamsilimisha shetani, shetani dini gani? Unasema maswali hamna.
Swali nilizokuwa nazo nimekuuliza, lakini moja umekwepa.
Ni
Ni vile tu hiyo haya, lakini sasa ningekuwa sawa.
si kukwepa jamani. Kuna swali gani nimekwepa? Mimi sijakwepa. Hebu nikuulize tu swali kidogo.
Niulize.
Wewe Mungu ni wangapi?
Ati Mungu ni wangapi? Mungu ni wangapi? Si ni mmoja?
Ni mmoja. Huyu mmoja, huyu Mungu mmoja anaitwa nani?
Ati anaitwa nani? Sasa unauliza swali gani?
Ndio nauliza, maana mimi najua huyu Mungu ni mmoja anaitwa Allah. Wewe anaitwa nani?
Allah ni Kiarabu, acha kuchanganya.
Kiarabu.
Allah ukiingia Kiswahili ni Mungu, ukiingia Kizungu ni God.
Okay. Asante.
Sasa una swali lingine gani hapo?
Haya basi, swali ya tatu tuache hiyo. Allah ni Kiarabu. Huyu Mungu unayeabudu ako na mtoto?
Ati ako na mtoto,
Hayako na mwana?
ako na mwana, unauliza kama Mungu.
Kama ako na mwana.
Swali mzuri sana, naona mahali umelenga. Nikuulize, sitakuuliza, sitakuuliza, nitakujibu ukiniambia vile nitakuuliza.
Nijibu tu. Wewe unijibu. Hebu nijibu. Ngoja kidogo. Hebu subiri.
Si ndio nakwambia nitakujibu.
Tumeenda vizuri lakini sasa unaleta ubishi.
Si ubishi.
Ni simple tu.
Na sasa mimi nataka nikuulize ndio nikujibu.
Sasa unaniuliza nini?
Kutoka kwako kulingana na ile jawabu utanipatia ndio nitakujibu.
Nakuuliza hivi. Nataka tu niambie ndio ama hapana. Hiyo tu ni very simple. Sio lazima uniulize sababu imani yenu wa Kristo tunajua. Sasa hata ukiniuliza ama ukificha, ndio mi najua kwa imani ya Kikristo mnaamini kama Mungu ana mwana, sio?
Wewe mwenyewe hata wewe mwenyewe hata unajua kila kitu.
Si mnaamini hivyo? Ndio imani ya Kikristo.
Ya.
Na kwamba mtu akibatizwa mbatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho.
La Mwana Roho Mtakatifu kabisa.
Juzi ilikuwa mada nzuri lakini unalihekehepa.
Aha.
Huyu mwana ni nani? Yesu. Si ni kweli?
Yesu. Aha.
Kwa hiyo kwa imani ya Kikristo ikamiliki isipokuwa mpaka uamini Mungu ana nani?
Ana mwana.
Mpe huyo sasa. 4:1 Mathayo. Unajua alikuwa juu nampeleka wapi?
4:1 Mathayo.
Utaelewa tu nakupeleka wapi.
Na mwalimu
4:1 Mathayo 4:3.
4:3 Mathayo.
Ndio.
Nimeiangukia hapo hapo.
Haya, inasemaje?
4:3. Niko kwa Injili kadiri ya Mathayo.
Injili gani? Ndio hiyo hiyo 4:3. Ukisikia Mathayo ndio hiyo Injili kadiri ya Mathayo 4 mstari wa 3.
Naam. 4
Na kuna mtu uliona alikaa pale. 4 mstari wa 3.
ndio tuko hapo mwalimu.
Twende.
4 mstari wa 3 inasema hivi:
Ndio. Mja
mjaribu akamjia
mjaribu akamjia Yesu.
ama hii tofauti na hii.
Wewe endelea tu, usiwe na wasiwasi.
Naam. Mjaribu akamjia Yesu
Mjaribu akamjia Yesu akamwambia nini?
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Ukiwa ndiwe. Hebu mpe huyo. Mjaribu ni nani hapa?
Jaribu ni shetani,
Shetani anamwambia Yesu ukiwa ni mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Kwa hiyo shetani anajua pia Yesu ni mwana wa nani?
My friend,
Hey, my friend.
unajua temptation? Do you know what the meaning of the word temptation?
Mimi hiyo meaning mimi siko.
Majaribu, unajua? Uko
Meaning tutazungumza baadaye.
na sasa sisi hapo, tuko kwa maandiko.
Meaning subiri, meaning ndio hapo maandiko nimetoa ya mimi hatuko kwa majaribu, nimetoa.
Tuko kwa maandiko. Tuko kwa maandiko. Unajua majaribu ni nini? Imetajwa kwenye kitabu.
Nani ametoa?
Jaribu
Nani ametoa maandiko?
Biblia.
Alafu mimi ndo nimetoa Asante.
Wewe ndio umetoa maandiko, imeandikwa kwenye Biblia.
Asante.
Na hapa tunazungumzia majaribu, mjaribu.
Sasa Abedi. Mimi nimetoa maandiko. Sasa usipandishe. Si tunaenda tu taratibu.
Sipandishi kabisa.
Asante. Kumbe mjaribu ni shetani, sawa?
Ni shetani kwa mjibu wako
Na shetani kwa taarifa yake anajua kama Yesu ni mwana wa nani, na Mkristo anajua kama Yesu mwana wa nani.
wa Mungu. Wa Mungu.
Kwa hiyo shetani dini yake gani?
Ati shetani ndani yake gani?
Wewe unaongea nini wewe?
Ala, wewe umekuja hapa ukauliza dini ya shetani gani? Ameuliza kuuliza.
Hata umekwepa.
Kwa hiyo wewe
Umeingia vizuri ukaniuliza Mungu ana mwana, nikakwambia yeye yupo Yesu Kristo. Sasa hii umegeuka tena kwa shetani, ukaanza kusema shetani ni Mkristo, ambapo shetani alikuwa anajaribu Yesu.
Asante. Sio kujaribu, sio kujaribu kwa imani.
Alikuwa unaelewa kizungu, unaelewa kizungu ama unaelewa nini?
Abednego,
Unaelewa kizungu ama unaelewa nini?
subiri, Abednego, uliniuliza, subiri, twende.
Aliyekuwa kwa hivyo kwa kumuuliza maswali alikuwa ni Kristo, alikuwa anamjaribu. Kazi yake ni kujaribu watu shetani.
Uliniuliza swali kwamba shetani dini gani? Ukajaribu kuinjika kama Muislamu, nikakwambia toa aya, wewe umesema imepotea.
Hiyo nitakupatia tu hapa, nitakupatia tu, nitaitafuta kukuletea hapa hapa.
Asante, itaitafuta tukapata. Asante, tukapata imani ya Wakristo wanaamini kama Mungu ana nani, na shetani pia anajua kama Mungu ana nani.
Ana mwana hapa alimuuliza, hakujua.
Sio kumuuliza, alisema ukiwa.
Hebu soma andiko na nini msomaji?
Hebu kama kuna swali hapo, kama kuna alama ya kuuliza weka soma haya.
Hebu soma andiko.
Na mwalimu,
Ndio sana naanza nielewa.
nadhani Biblia
Hiyo nikimuuliza alikuwa elewi nienda wapi. Shetani Mkristo.
na walioandika wameandika kwa
Na hiyo ni moja tu, nitakuonesha Ukristo wa pili wa shetani. Twende mwalimu.
walioandika wameandika kwa Kiswahili fasaha.
Hiyo nasemaje?
4:3 Mathayo inasema mjaribu akamjia Yesu akamwambia,
Ndio. Subiri, akamuuliza
na
akamwambia.
akamwambia
Kwa hiyo si akauliza, mpe huyo.
no,
Hakuna kuuliza hapo.
kuuliza ni question mark.
Kuuliza ni question mark.
Uliza.
Pale akamwambia, maana kwamba subiri.
Kama sawa, niko na wewe, tuko pamoja, nakubali. Aya, endelea. Akamwambia nini?
Aya, akamwambia nini?
Akamwambia
Ukiwa nani?
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, mpe.
Yes.
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu afanye nini?
Ehe. Nani? Asante. Twende.
Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Twende. Amuru.
amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Yawe nini? Mpe sasa.
Ehe.
Amalize
Yaani tatizo ya Wakristo ni subiri kidogo, subiri.
amalize haya, tumalize haya.
Atamaliza. Tatizo ya Wakristo, na jana nimesema na juzi, akiona mahali kuna msumari wa moto teremka. Tunakoenda hatuelewi. Akiona kuna msumari wa moto anzia juu. Mmoja tunaongea naye siku moja, tuko katika Yohana 14:6. Kuona msumari wa moto anzia moja. Ndiyo tabia zao. Point iko wazi. Shetani anajua kama Yesu mwana wa Mungu, Mkristo anajua Yesu mwana wa Mungu. Bimaana imani ya shetani na Wakristo moja, kwamba Yesu mwana wa Mungu. Swali lako ukauliza, shetani dini gani? Jibu yangu, kwa kuwa shetani ana imani sawa na Wakristo, huyu shetani lazima dini yake itakuwa Mkristo. Mpe sasa mic.
Nakuuliza ndugu yangu, hii Kenya lugha inayoelewa kwa kirahisi sana ni Kiswahili.
Hii Kenya. Haya.
Sasa wewe kulingana na vile umeelewa na haya, umeisoma vizuri, lakini umegeuza.
Aha. Mimi. Mimi sijageuza.
Sawa, subiri subiri mwalimu, umeigeuza vizuri. Hapa shetani anamwambia Yesu, ukiwa, alimuita mwana wa Mungu,
Ukiwa anajua basi tufanye hivi.
ati ukiwa
Kwa hiyo wewe uamini kama subiri.
Unajua sasa wewe unaanza kuleta ubishi huko eh?
Ukiwa ndio subiri, subiri. Kiswahili naelewa kukuliko Abednego, huwezi nifunza Kiswahili.
Ukiwa
Ndio nikisema ikiwa wewe ni Mkristo, kwani inamaanisha wewe si Mkristo? Ikiwa wewe ni mwalimu, nijibu hivi, kwani inamaanisha mimi si mwalimu?
Si lazima kuwe mwalimu.
Wewe acha. Bali kama shetani kama
Si lazima. Ukiwa wewe ni Muislamu, si lazima kuwe Muislamu. It's not a must.
bimaana kwamba angalia, bimaana angalia, bimaana shetani anaamini kama Yesu mwana wa Mungu.
Haimaanishi umekuwa. Sasa wapi kaamini hapa?
Kwa hiyo
Ukiwa hajamuita mwana wa Mungu, amemwambia ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza hii mawe ikuwe mkate.
Asante.
Amemuita mwana wa Mungu.
Hebu nikuoneshe hapo 22:3 Luka, wacha nimuongezee dozi.
Iko mwisho ama katikati?
Hapa hajakanusha, wewe unataka tukubadilisha ulimi. Shetani anaamini Yesu mwana wa Mungu, ndiyo akamwita kwa title ambayo Wakristo wanaamini kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa ndio mimi nakwambia conclusion, kwa kuwa shetani ana imani sawa na Wakristo, shetani Mkristo. Sasa hii unajaribu kukataa. 22:3 Luka, tunaongeza dozi.
22:3 Luka.
Waislamu kwa ishara ya mkono. Wewe mwenyewe uliuliza swali. Haya, baraka na ufiku. Wakristo waliohudhuria, Wakristo. Haya, mmoja yule rafiki yangu, hebu njoo kidogo, njoo tu nikusalimie. Rafiki yangu huyu ni Mkristo wa kweli. Habari gani? Unaitwa nani?
Naitwa Mike Simiyu.
Mike Simiyu. Mkristo, si ndio?
Yes.
Kanisa gani?
Born again.
Wewe ni born again. Very good. Tunakaribisha hapa. Hebu patia Simiyu kiti, Mkristo huyo wa kweli. Ni born again. Mkristo mwingine? Huyu alisema anasikiliza, akiona nimeongea mbaya ataingia. Sasa tumesema shetani Mkristo hajaingia, amekubali. Haya, mwingine? Mwingine. Mkristo eh? Haya, mpatie pale. Waislamu tupelekeni pale viti tatu nne. Viti viwili vitatu. Ndugu yangu, karibu. Njoo tu. Rafiki yangu sana huyu kijana. Kijana rafiki yangu sana. Kijana, habari gani? Unaitwa nani?
Kasisula.
Kasusula. Mkristo.
Ndio.
Leo umeenda church kweli?
Sijawahi enda.
Hujawahi? Hata usiende, keti, nitakuonesha pale ya kwenda. Siwahi ende hiyo nyumba. Huko hakuna faida. Haya, mwingine? Mkristo. Hayuko. Haya. Hebu nisomee 22:3 Luka.
Naam, hichi ni kitabu cha Biblia
22:3 Luka.
22:3 Luka.
Ndiyo.
22:3 Luka inasema mwalimu, Shetani akamwingia Yuda.
Naam. Shetani anzia 1.
22:3 inasema ikakaribia sikukuu ya mikate
22 anzia 1. Ndiyo. Ikakaribia. Unaona, ilikuwa inakaribia sikukuu. Na hii sikukuu ilikuwa special kwa Wayahudi. Walikuwa na sikukuu inaitwa sikukuu ya mikate. Sasa iko karibu sana Wayahudi washerehekee. Kipindi kile Mafarisayo na maadui wa Yesu walikuwa wanamtafuta Yesu wamuue. Sasa Yesu alikuwa anajificha maadui wasimuone, wakamuua. Nini katokea? Twende.
isiyotiwa chachu iitwayo sikukuu ya Pasaka.
Ndio nini inaitwa sikukuu ya Pasaka. Kipindi kile ilikuwa ni wakati wa holiday, inakaribia, inaitwa sikukuu ya Pasaka. Twende.
Na wakuu wa makuhani
Na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa kufanyaje?
na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua,
Sasa Mayahudi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wanatafuta njia ya kumuua Yesu. Wamejaribu kila njia, hawampati Yesu. Mara wakija kwa Yesu, Yesu anayeyuka anapotelea. Wanashangaa huyu vipi? Mara wakija kwa Yesu, Yesu amebadilika sura. Wanashangaa huyu vipi? Twende.
maana walikuwa wakiwaogopa watu.
Maana ndio walikuwa wanaogopa watu, kwa sababu wanaona huyu Yesu anazungumza katikati ya watu, tukienda kumshika katikati ya watu itakuwa scandal kubwa. Kwa hiyo sasa wanatafuta nafasi gani nzuri ya kumshika Yesu. Twende.
Shetani
Shetani.
akamwingia Yuda
Shetani akamwingia Yuda. Nani aitwaye?
aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thana ashara.
Twende naye ni nani? Mpe mic, anafurahi.
Naam,
Habari, umesikia habari hizo?
nimesikia kabisa, sina nini.
Asante.
Sina nini.
Asante. Ndio na twende, utajua tu. Hata ile Mathayo hukujua. Na hii unafurahi unajua jua. Kwa hiyo tunaenda taratibu.
Hebu nieleze.
Wakati wa Pasaka wakuu wa makuhani wanamtafuta Yesu wamshike, wakashindwa kwa sababu wanaogopa nani?
Ehe. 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 Nieleze wewe, wanaogopa nani? Yesu.
Andiko inasema wanaogopa nani?
Watu.
Watu.
Ehe.
Ilipokuwa imeshindikana, shetani akamwingia nani?
Ehe. Shetani akamwingia nani? Akamwingia Judas Iscariot.
Asante. Alipomwingia Yudas Iscariot, Yuda akamsaliti nani?
Akamsaliti Yesu.
Wakuu wa makuhani wakamshika nani?
Wakamshika Yesu.
Wakafanyaje?
Wakamsulubu.
Kwa hiyo msaada mkubwa umeletwa na nani?
Ati umeletwa na nani? Sikiliza nikueleze.
Eleza.
Ndugu yangu, wacha kutumia vitu vingine hata kama wale hawaelewi.
Angalia vile anajitengeza.
Sikujitengeza.
Hebu tengeza maandiko tuone.
Hata kama wale hawaelewi, utatafuta wale mtu alienda aliambiwa wewe ni Mkristo akaenda kanisa siku ya kwanza ya pili akapotea. Sasa hapo unaweza kumnasua.
Hebu twende sikie vile utajitoa.
Nakuulizaje?
Usiniulize andiko.
Andiko hii hapa. Judas Iscariot alikuwa nani kwa Yesu?
Alikuwa mmoja katika wanafunzi.
Alikuwa moja katika kwa wanafunzi wa Yesu. Naye shetani alikuwa nani katika Yesu?
Shetani alikuwa katika wanafunzi.
Hakuwa katika wanafunzi, alikuwa nani?
Alikuwa. Shetani si ni shetani?
Shetani, shetani. Si ndio nakuuliza, yeye alikuwa ni nani katika wanafunzi wa Yesu?
Shetani alikuwa ni shetani.
Oh, alikuwa ni shetani.
Asante.
Kwa ile ngoja, kwa ile kazi yake, kazi ya shetani kwanza ni nini?
Sasa unanipeleka wapi?
Na hapo hapo tuko kwa shetani.
Uko unanipeleka mbali.
Nakuuliza kazi ya shetani ni nini?
Angalia, angalia.
Kazi ya shetani ni nini?
Wacha ujanja.
Ujanja wa nini?
Tuko katika Luka 22:3. Sawa? Wakati Yesu anapotafutwa, njia zote zimepotea, zimeshindikana. Shetani alimwingia nani?
Alimwingia Judas Iscariot.
Asante. Kwa hiyo msaada wa kumshika Yesu uliletwa na nani?
Uliletwa na shetani.
Asante.
Una swali lingine?
Si alikuwa Mkristo?
Alikuwa Mkristo. Wapi hapa?
Kwani kama subiri, subiri, bimaana msaada, subiri, msaada umeletwa na shetani ili Yesu ashikwe asulubiwe.
Wewe ngoja wewe. Hizo nimekuambia utatafuta.
Bimaana kama shetani hakuleta msaada, Yesu asingeshikwa na asingesulubiwa. Sasa msalaba mnayoamini, msaada mkubwa umeletwa na shetani.
Kabisa.
Bila shetani, bila shetani.
Hata mimi naamini.
Angalia, uzima wa milele kwa Mkristo umeletwa na shetani. Bila shetani Yesu asingeshikwa.
Sasa shetani ameleta msalaba wapi?
Kwa hiyo shetani ni kwa Mkristo
Kwa Mkristo. Kwa kufanya nini?
kwa kufanya Yesu ashikwe kabisa.
Kwa kufanya Yesu ashikwe. Mwalimu, hebu kidogo tu tunaenda vizuri na naona ni vizuri unaelewa.
Asante.
Hata unafaa kuwa pastor, hata ni bishop.
Very good.
Nakuulizaje? Do you know the devil? Shetani. Unamjua?
Sijakutana naye.
Hujakutana?
Mimi namjua, angalia, namjua ni sifa najua.
Sifa zake unazijua? Ni gani? Ngoja, gani?
Moja ni hii, kuingia Yuda amsaliti Yesu, Yesu asulubiwe, Wakristo waende paradise.
Yeah. Aha. Aha. Aha.
Subiri, bimaana kwamba shetani na Wakristo imani moja, wanasaidiana ili kufika paradise.
Sasa
Kwa hiyo lazima shetani atakuwa Mkristo
shetani ngoja, shetani anasaidiana na nani?
na Yuda
Yuda amekuwa wa Kristo.
ni Mkristo, kwani
Wamekuwa wa Kristo. Ni mmoja, ni wengi.
angalia
Yuda amekuwa wa Kristo.
sasa, unauliza hivi, unauliza irrelevant question. Mwalimu, angoje subiri.
Nakuuliza, shetani amejaribu Yuda.
Angalia, angalia hii maneno yako unajaribu kujitoa.
Hakuna.
Angalia, subiri, unajaribu.
Wewe, kwa hivyo usidanganye watu. Wacha tumalize. Wacha tumalize. Usidanganye watu.
Angalia,
Shetani Hakuwa Mkristo.
Subiri.
Shetani baada ya kulaaniwa na Mungu na kurushwa duniani, kazi yake ilikuwa ni kuja kuharibu watu, kuwatempt watu wamuache Mungu.
Haya, asante.
Sawa? Kwa hivyo usidanganye alikuwa nini.
Asante. Na
Hapa alimjaribu Yuda, Yuda akaingia boss, na Yuda baadaye akastukia alifanya makosa, akajisuicide, akajihangi kwa mti.
asante. Pewe mwingine.
Sawa bana?
Pewe msomaji. Asante sana. Unajua wewe ndio ulileta hapa shida kwamba shetani Muislamu, lakini hakuna mahali shetani amesaidia na Waislamu kwa jambo lolote. Lakini tukirudi kwa Biblia, imani ya shetani na Wakristo ni moja, kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo bila shaka atakuwa Mkristo. Hiyo moja. Mbili, shetani kamwingia Yuda ndio Wakristo wapate uzima wa milele. Bimaana hawezi akasaidia watu ambao si wake, lazima amesaidia watu wake, grupu yake. Wewe huwezi ukasaidia adui, utasaidia rafiki. Sasa kwa kuwasaidieni nyinyi mpate uzima wa milele, lazima atakuwa dini yenu. Hii ndiyo pointi yangu. Kwa hiyo ukileta siasa kwamba shetani ni Muislamu, unakuja na hoja kama hizo. Patia huyu mwisho mic. Usilete mchezo kama hizo Abednego, tushazizoea. Habari gani rafiki yangu?
Mzuri, habari gani?
Nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Mike Simiyu.
Simiyu. We ulikuwa umeketi umeenda wapi? Hebu keti hapo. Naona analalamika na alichomoka. Keti tu. Simiyu, uko na swali?
Naam. Naona ukidanganya watu hapa na ni mchana, hata nimesikia vibaya sana,
Mimi nadanganya watu. Si kupenda. Huyu ndio alianza kurusha mawe, mimi nikarudisha mashambulizi.
maana inatufaa tuongee ukweli.
Sasa wewe fanya hivi, hebu leta swali lako.
Sina swali lingine ijapokuwa mjadala ambao nilipata ukiendelea, ndio napenda hata mi kuongea kidogo.
Unataka kuongea kwa maneno ama kwa maandishi?
Yes. Naweza ongea kwa maneno alafu maandishi.
Subiri. Hii mjadala nilipata nikiongea, ulijua imeanzaje?
Nimesikiliza nikiwa nimesimama hapo, hata nikiketi hapa nikaendelea.
Ilianza hivi. Huyu alikuja kusema shetani ni dini gani? Nikamwambia shetani ana dini. Akaanza kusema kwamba shetani ni Muislamu, eti sijui alisoma wapi kwamba Muhammad alimsilimisha shetani. Nikamwambia leta nini? Uleta ushahidi. Akakosa. Sasa mimi nikamwambia basi mimi ninavyofikiria mimi kama ni kuangalia dini atakuwa gani, tukaona kumbe imani yake ni kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Wakristo naamini hivyo. Nikasema basi inawezekana, sikusema nisema inawezekana akawa Mkristo. Pili nikasema kwa sababu alimwingia Yuda, Wakristo kapata uzima wa milele, pia inawezekana awe Mkristo kwa sababu hauwezi ukasaidia adui, utasaidia rafiki. Ndiyo unavyosema. Si ati nasema nini, yani mazungumzo tunajaribu angalia.
Kwa hivyo nyinyi wote mmekosea, maana shetani ni mharibifu saidi zote.
Sasa wewe leta sisi wote.
Shetani anaweza danganya Muislamu atende jambo mbaya, na danganya Mkristo atende jambo mbaya.
Asante. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivi, hana dini.
Shetani yeye hupoteza watu, uwe Mkristo ama Muislamu, shetani akikudanganya na umufuate utapotea.
Asante. Kwa hiyo Wewe sasa ndio una akili. Kwa hiyo shetani anapoteza watu.
Yes.
Kwa hiyo hana dini.
Shetani
Ako na dini ama hana?
mi kwa kujua kwangu najua dini ni ya dini ya watu wale wanatenda mambo mazuri wampendeze Mungu.
Asante. Kwa ufupi ni hivi, shetani hana dini, kazi yake ni kupoteza Waislamu ama apoteze Wakristo. Sawa?
Maana mtu ambaye amepotea hana dini.
Hebu twende polepole. Simiyu, wewe uko na pointi nzuri na naona kidogo unauelewe kwamba shetani ni nani, ndio unajaribu kumtafuta na kumjadili, na umekuja vizuri kwamba mimi nimekosea na huyu amekosea na nakubali. Sawa eh?
Yes.
Sasa nachotaka kwako ni hivi, shetani anapoteza Wakristo, nakubali. Shetani kazi yake kupoteza Waislamu, nakubali. Sawa, hii tunakubali kwa jumla. Nataka tu conclude kitu kwamba shetani ana dini ama hana?
Nimejibu hivi, shetani anapoteza watu na watu ambao wamepotea hawana dini.
Kwa hiyo hana dini. Kwa hiyo hana dini, sio?
Mimi najua dini tuko na Kristo.
Subiri, subiri na dini. Najua kuna Ukristo, Uislamu, hizi dini waacha.
Yes. Yes. Aha.
Tuko kwa huyu mdanganyifu, huyu anayepoteza watu huyu, sawa?
Huyo ni yes. Yeah.
Huyu ambaye anataka watu wapotee, ana dini ama hana?
Shetani. Shetani hana dini.
Asante, asante, very good, very good.
Maana kazi yake ni kupoteza.
Waislamu takbir. Sasa ambia ule kuja kuambia Waislamu kwamba Muhammad alisilimisha shetani, alikuwa Muislamu, mwambia aombe msamaha Waislamu. Hiyo ni makosa. Mimi kusema ni Mkristo ni kwa sababu ya maneno yake yeye kusema kwamba eti shetani ni Muislamu, ndio mimi nikamwonesha hapana, nikabadilisha. Lakini kwa hakika ni hivi kwamba shetani dini hana, kazi yake kupoteza watu. Kwa hiyo nakuona wewe akili yako iko soba, sawa eh?
Yes. Asante.
Asante sana.
Poa.
Uko na swali lingine?
Sikuwa na swali bali nilikuwa nataka tu kuongezea.
Hapo umerekebisha vizuri. Kama ni hiyo mimi nakupa tik. Hata ningekuwa na soda ningekubaia.
Amen.
Lakini mwenyewe hali ndio hiyo, taabani. Pe huyu wa mwisho huyu. Rafiki yangu habari gani?
Nifanye nzuri Kasusura.
Wewe unaitwa nani? Kasusura.
Ndio.
Mimi nilikuona ulikuwa unatetemeka, mara ukaamka ukaanza kuambia ule maneno kidogo, labda kuna kitu ilikuwa inakukwaza.
Sina shida.
Wewe una shida.
Bwana.
Na unasema mwisho uendange kanisa.
Siendi.
Usiende huko. Unajua kwa nini? Nikupe sababu.
Ati
Usiende huko kabisa.
nataka niende wapi?
Nataka uende. Nataka uende pahali Yesu alikuwa anaenda.
Wapi?
Wapi? Patie nikuoneshe. Mwalimu, ndio hapo maandiko, sio kwa kichwa.
Je, wapi? Yeye ndo anajua.
Asiye anajua asome, maandiko ndio inajua. Huyu hajui, mimi sijui, maandiko inajua.
4:14 Luka walimu.
Twende 4:14 Luka.
14.
Niko Matendo.
Ni kwa Matendo, rudi nyuma tu kidogo.
Nimeifikia mwalimu.
Haya, 4:14.
4:14 Luka
Twende.
14 4:14 inasema mwalimu, inasema hivi:
Naam. Yesu
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
akarudi za nini? Wapi? Sawa.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Habari zake za wapi? Naye akifanyaje?
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Wapi? Nini yao? Twende. Na watu wote. Akaenda
Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti,
hapo alipolelewa,
na siku ya Sabato akaingia
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
kama mpe huyo. Umesikia habari hizo?
Ndio.
Unajua maana ya desturi?
Sijui.
Desturi maanake ni mtindo wa makawaida, sawa?
Kwanza nikuulize kidogo.
Ngoja tumalize hii. Kwa hiyo kawaida ya Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi wewe unafahamu ni nini?
Sijui.
Hujui? Mimi nafikiri ni hoteli, wewe unafikiri ni nini?
Hoteli najua bana.
Unajua hoteli?
Lakini sinagogi sijawahi ona hapa Kenya.
Hujawahi ona hapa Kenya.
Hapana.
Unajua kwa nini? Kwa sababu sinagogi ni neno la Kiyahudi, sawa? Maana yake kwa Kiswahili unajua ni nini? Tukufasirie?
Sinataka kusema ni msikiti.
Sio mimi. Sio mimi.
Nisomee hapa.
Nasoma hapo maana ya sinagogi kule nyuma.
Unaweza soma mwenyewe.
Sio mimi. Wewe useme mimi nataka kusema hapo, unakuwa unaniwekea maneno. Pale nyuma sinagogi.
Maelezo ya maneno inasema mwalimu, sinagogi msikiti wa Wayahudi.
Ndio sinagogi wa nini? Mpe huyo. Kwa hiyo Biblia inasema sinagogi ni nini?
Naangalia. Angalia tu vizuri usikosee.
Maelezo ni kitabu kimeandikwa na nani?
Maelezo aliandika Biblia hiyo waliongozwa na Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndo aliandika.
Walioandika waliongozwa na Roho Mtakatifu. Ilikosea?
Kwani hii kitabu ilishuka kutoka mbinguni?
Ngoja, ilikosea hapo.
Nakosea.
Kwa hiyo Biblia iko na makosa
Kuna makosa sana.
kabisa. Waislamu takbir. Biblia ina makosa.
Ina makosa sana.
Kwa hiyo imekosea sana. Mbona unasoma kitabu chenye makosa? Kwa nini unasoma kitabu chenye makosa?
Hii kitabu
Hiyo kitabu mbaya hatari kabisa, iko na makosa hiyo, usisome.
hii ni ya makosa hii. Sio Biblia yote.
Nusu
Hii maelezo hii.
hiyo maelezo ina makosa.
Hii maelezo ya maneno.
Kwa hiyo wale walioandika walikosea.
Walikosea sana.
Kwa hiyo wameandika kitabu chenye nini
Sasa
sasa?
nisomee katika Qur'ani, unionyeshe pahali pameandikwa hivi sinagogi ni msikiti.
Katika Qur'ani andika Biblia. Hebu mpatie, unapiga makofi. Mpatie kidogo mic. Kwa hiyo unapiga makofi.
Ameuliza swali mzuri sana.
Ndio unafurahia.
Ndio nafurahia.
Haya, mpatie huyo. Unasema nikuoneshe penye imefanyaje?
Katika Qur'ani maandiko ambayo inasema hivi sinagogi ni msikiti.
Katika Qur'ani hakuna.
Sasa wewe niulize, si msikiti.
Ngoja nikuulize. Kwa hiyo sinagogi si msikiti. Kwa hiyo walioandika ni msikiti walikosea.
Kwani nikuulize mwalimu,
Ngoja kidogo tunamaliza. Walioandika ni msikiti walikosea.
walikosea sana.
Hebu nioneshe wamekosea kwa kitabu gani?
Ngoja nikuulize,
Kabla uniulize tunamaliza hii. Kwa hiyo wamekosea kwa kitabu gani?
walikosea hii kitabu ya
Sio kitabu ya maelezo, kitabu gani?
maelezo ya maneno.
Si kitabu ya maelezo. Wamekosea kwa kitabu gani?
Si nimekwambia?
Kwa hiyo kwa ufupi, wewe unatangazia watu na ujue tuna rekodi kwamba kitabu ya Biblia waandishi wako na makosa.
Kwani mwalimu wangu, nikuulize,
Si uniulize, unamaanisha hivi kwamba subiri.
mimi mwanafunzi wako,
Asante mwanafunzi. Mwanafunzi, unamaanisha hivi kwamba Biblia walioandika wamekosea, sio? Si ndio unamaanisha hivyo?
ndiyo.
Haya, mpatie nikuoneshe kitu. Mwalimu, 2:2 Qur'ani.
Mwalimu, kabla sijasoma, mimi ni mpole na ni mzuri nikikaa hapa, lakini sipendi hao waingile discussion between two people, wewe na yule unayemhoji.
Asante.
Naomba wanyamaze kwa heshima tu.
Hebu fanya hivi tafadhalini, msimsumbue mwalimu wangu, na hata mimi mwenyewe sipendi hiyo tabia. Fanyeni pale nidhamu ili mwalimu wa concentrate tafadhali.
Hata mimi siwezi ingilia.
Asante. Na usiwape masikio mtu akinini ambie namtoa.
Na
2:2 Qur'ani. Kwanza Waislamu, sio sisi. Biblia yao ndiyo inafasiri sinagogi ni nini? Msikiti. Mkristo mwenzao amesema Biblia imefanyaje? Imekosea, sio Waislamu. Kwa hiyo kumbe kitabu chenyu kina makosa. Biblia ina makosa na tumerekod iko pale, sio mimi. Kwa hiyo mtu asije akasema kwamba mimi nimesema Biblia ina makosa. Wenyewe wamesema Biblia iko na makosa kwa kufasiri sinagogi ni msikiti. Sasa kama Biblia ina makosa, Qur'ani inasemaje? 2:2 Qur'ani. Si hatuna shida. Kwani tuna shida?
na 2:2 Quran, Suratul Bakara.
Ndio. Twende.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Alif Lam Mim.
Twende.
2 nasema hiki
Qur'ani hiki.
ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
Na nini? Ni nini? Kwa unafanyaje? Mpe kijana mic. Umesikia habari hizo? Wakati wewe unakiri na kuonesha kwamba Biblia ina makosa, Qur'ani inajiweka wazi kwamba mimi Qur'ani Ndani sina shaka na mimi Qur'ani ni uongozi kwa watu wanamcha Mungu. Kwa hiyo kijana, kazi kwako. Ukitaka kufuata kitabu cha makosa fuata, ukitaka kufuata kitabu kizuri fuata. Kazi kwako.
Kwanza nikuulize mwalimu wangu,
Haya, uliza.
hii Biblia ni ya nani?
Sijui,
Ni ameileta hapa?
imejileta, tumenunua tukaleta.
Imejileta yenyewe. Tupa kule.
Niitupe?
Kama sio nyewe mmeleta,
Ngoja kidogo. Nifanye nini hiyo Biblia?
utupe kule.
Niitupe? Uko serious?
Si unasema hujui mwenyewe.
Kwa hiyo unamaanisha hivi kwamba nikisoma Biblia nisihifadhi, niitupe?
Sasa msikitini mnatumia maandiko ya Biblia.
Hatuna haja nayo. Hii kitabu ina makosa, niitumie.
Kwa nini hapa mnaitumia?
Na asante sana. Angalia, asante sana. Kumbe nikimaliza kusoma Biblia niitupe, sio kitabu cha kuhifadhia.
Hii Biblia ni kitabu.
Subiri kwanza nikupe maneno. Wewe unajua kijana tu. Kuna bwana alisema kwamba the Bible is the most dangerous book on earth. Keep it out of reach of children. Hii Biblia ni kitabu hatari sana, weka mbali watoto wasiipate, manake inapoteza watu. Sasa huyu naye pia amekuja na zake, anasema hii kitabu mbovu, ukimaliza kusoma tupa. Asante sana, tukimaliza tunaitupa kwa mtaro.
Sikusema kitabu chote.
Sio umesema Biblia?
Nimesema maelezo ya maandiko.
Hauwezi ukaswezi nikakata nikatupa.
Walioandika wakosea sana.
Kama wameangalia ndugu yangu, angalia ndugu yangu, kama hawa wamekosea kwa maelezo na pia kwingine ndani watakuwa wamekosea.
Hakuna, nioneshe.
Una hakika? Pali moja.
Ndio.
Hebu mpe huyo 23:17 Isaia. Unataka kuonesha makosa kwa Biblia, utawezana naye?
Na mwalimu, niko Yeremia,
Iko Isa, uko wapi?
niko Yeremia na
Yeremia. Songa mbele kidogo. Isaia.
kitabu cha Isaia, niko Ezekiel.
Umeipata? Ezekiel, songa tena mbele.
Haya, tunasonga
Ezekiel nafikiri rudi nyuma kidogo.
rudi nyuma.
Isaia. Iko hizo area tu. Umeiona?
Nimeipata mwalimu.
23:17. Hapo ni makosa. Biblia ina makosa.
23.
Kwanza kuna mtu anasema Biblia ina makosa 9999. Wacha hii ya sinagogi tu. Kuna makosa 9999. Twende mwalimu.
Umesema ngapi?
23:17.
23:17 mwalimu. Inasema hivi, kitabu cha Isaya inasema
Ndio. Hata
hata itakuwa mwisho wa miaka 70
ndio mwisho wa miaka 70.
Bwana atazuru.
Hebu mpe huyo. Bwana ni nani?
Yesu.
Hiyo iko capital. Bwana ni nani?
Yesu. Yesu Kristo.
Yesu ni Bwana.
Ndio.
Haya, shauri yako, usiruke baadaye. Twende.
Bwana Mungu wangu.
Ndio huyo. Kwa hiyo Bwana ni Mungu ama ni Yesu?
Si nisomee Yohana.
Acha tu Yohana.
Yohana 1.
Nataka unijibu tu, tusiende huko. Bwana ni nani?
Bwana Yesu Kristo aliyesulubiwa.
Asante. Haya, mpe. Yesu aliyesulubiwa ndio Bwana. Usiruke tu baadaye, si ndio? Tunataka tuelewane mapema, baadaye usiruke. Wewe umesema Bwana ni Yesu, kwa hiyo tunaenda tu Bwana ni Yesu. Haya, Yesu atakuja aizuru nchi ya Tiro. Twende.
Bwana in capital letter
Bimaana Yesu kwa maana yake
atazuru nchi ya Tiro,
ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi
naye atarudi apate ujira,
wapate ujira wake.
naye atarudi apate ujira wake.
Nini? Mpe huyo. Kwa hiyo Yesu atazuru nchi ya Tiro, kisha baada ya kuzuru nchi ya Tiro atarudi apate ujira wake. Sawa? Ujira unajua ni nini?
Najua.
Ni nini?
Ngoja kwanza kidogo.
Nataka tumalize.
Ngoja.
Nataka tumalize.
Ngoja nikuulize.
Asubiri kabla ya kuuliza.
Ngoja mwalimu. Huyu Isaya maandiko yake ni ya ukweli ama ni uongo?
Ndugu yangu.
Nijibu mwalimu. Ngoja. Kuchekelea mambo tunasema.
Sasa wewe msimchekelee Waislamu. Hey.
Yaani huyu mweupe.
Kutekelea mambo sijasema, ngoja.
Subiri kidogo. Wewe unauliza maswali yapo.
Kuna swali hapo. Ndio.
Unauliza kama maandiko ya Isaia kama ni ya kweli ama ni ya nini?
Ni ya uongo.
Sasa sijui, tutajua. Wacha tusome tu. Ujira unajua ni nini? Ujira.
Mwalimu, kwanza nisomee Isaya 9.
Kabla ya hapi Isaia hapa tumalize, usitoroke.
Mimi huwezi nipoteza na maneno ya kumekea huko na huko bwana.
Najua tumalize.
Ongeza ukweli.
Angalia rafiki yangu, mimi nimetoa maandiko na nataka tusome taratibu tu tumalize. Unataka Isaia 9:6, tutaenda hapo, lakini twende step by step. Unamaliza step moja, watu wanaelewa, alafu tunaenda ya pili. Sawa? Tuko pamoja? Haya, hebu niangalie, naona tuko pamoja. Anafungua sasa hiyo mwalimu.
Nafungua kitabu changu.
Hiyo mwalimu, sasa hiyo kitabu anafungua, kaa chonjo chonjo uibe baadaye akizubaa.
Na mwalimu. Asa.
Sababu najua hapo ndio iko maskadi.
Sawa.
Haya, mpe, mrudishie mic. Rafiki yangu, hebu ongea na mimi, utasoma.
Naam.
Usifanye kazi mbili. Yesu anasema hauwezi ukatumikia mabwana wawili. Sawa?
Hiyo najua.
Asante. Sasa tumalize hii alafu utasoma.
Unakubaliana maneno Yesu aliongea?
Ngoja kidogo tumalize hii. Tunapata kwamba kijana, hebu twende taratibu, nataka tumalize hii.
Si ndio?
Tuko pamoja kweli? Tulikuwa tunazungumzia nini?
Endelea.
Naona tuko pamoja. Hebu fanye hivi, hebu peana hii mic. Soma kwanza umalize. Wacha tu hapo. Wacha asome hii mambo yake amalize. Maana sasa naona ha concentrate. Na maana ya kuto concentrate, amejua chini kuna nini. Ndio maana unasikia amejua, amesoma pale. Amejua chini kuna nini.
Na
Yeye amesema kwamba huyu Bwana ni Yesu na Yesu atarudi apate ujira. Sasa amesoma pale chini kwamba atarudi afanye balaa. Ameona hii akaona hapana. Ndio nasikia anauliza, Isaia ni kitabu cha Mungu kweli?
mwalimu, mwache mwanza, anatafuta mwa Kenya.
Sasa maliza, tafuta tu zile maandiko zako. Haya, awachia tu hapo, haina haja yeye asikilize.
Andiko inasema
Nani amekuja? Patie huyu Yusufu mbishi kabla aulize, na ubishi wake ameileta saa 12 na madakika. Yaani miaka 30 anauliza maswali akirudia na haelewi. Yusufu, muda ni mdogo, kwa hii swali moja tu.
Naam. Swali moja. Katika Qur'ani sura ya 3 ama sura Al-Imran aya 3 inasema hivi: amekuteremshia kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili zamani ziwe uongozi kwa watu. Swali namba 1. Kitabu hiki ambacho ni Qur'ani kinasadikisha Taurati na Injili. Unaweza sadikisha kitabu ambacho kimeharibiwa? Swali namba 1. Maswali fupi tu. Swali la pili. Hii Taurati na Injili iliteremshwa iwe uongozi kwa watu. Watu wa dunia yote nzima au watu wa wapi?
Haya. Yaani kwa mara ya kwanza Yusufu anauliza maswali direct. Kila siku akitaka kuuliza swali kwanza achafue mazingira kama 10 minutes, alafu ndo aulize swali. Lakini kwa sababu ameuliza direct na mimi si nimjibu tu direct, haina haja ya kona. Sasa hebu rudia hiyo 3:3 Qur'ani tusikie namna inavyosema, kwa sababu mimi naona jibu iko pale tu, jibu haiko mbali, jibu iko pale pale tu. Swali la kwanza, soma 3:3 tusikie kwanza.
Ali Imran 3:3, mwalimu inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, amekuteremshia kitabu
Ndio. Sawa. Amekuteremshia kitabu kwa haki
kwa haki kinachosadikisha
kinachosadikisha.
yaliyokuwa kabla yake.
Subiri kwanza, Qur'ani inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake. Maana ya kusadikisha ni nini? Mimi naposema kitu, wewe ukaconfirm kwamba huyu amesema kitu kile ni kweli, hiyo ndio maana ya kusadikisha.
Mfano, mimi leo niko katika muhadhara, sawa, ninafanya muhadhara. Kesho yake kama kwa mfano Abdurrahman akasema jana Abbas alikuwa kwa muhadhara, anazungumza hivyo. Akaja mtu wa pili naye vile vile akaconfirm kweli jana aliyekuwa katika mic jana ilikuwa ni Abbas. Ule amemsadikisha nani? Amemsadikisha Abdurrahman. Sasa Qur'ani imekuja kusadikisha Taurati, Zaburi na Injili. Inasadikisha ni nini? Ina confirm kwamba hizi vitabu Taurati ilikuwepo, Zaburi ilikuwepo na Injili ilikuwepo. Na ndiyo imani ya Kiislamu kuamini kwamba vitabu vilikuwapo. Lao kwamba Qur'ani ingekuja iseme kwamba Taurati haikuwepo kabisa, ama Injili haikuwepo kabisa, ama Zaburi haikuwepo kabisa, hapo ingekuwa Qur'ani haijasema kweli. Lakini kusadikisha ni kuonesha kwamba vitabu hivi kwa hakika vilikuwepo, ndiyo makusudio yake. Sasa Mungu akisadikisha haimaanishi kwamba anasadikisha yaliyoharibika. Hapana, Mungu anasadikisha ile original kwamba ilikuwepo na akampa Musa. Sasa ile iliyokuja kufuatia baadaye, hii inakuwa ni maswali mengine. Kama iliharibiwa, hii ni maswali mengine, na kama Zaburi imeharibiwa ni maswali mengine. Lakini imeharibiwa, haikuharibiwa, Taurati ilikuwepo. Kwa hiyo Qur'ani inasadikisha Taurati ilikuwepo, Zaburi ilikuwepo na Injili ilikuwepo. 13:43 Qur'ani. Hiyo ndio maana ya kusadikisha. Lakini kuja tu na ika deny, it's not denying, it's confirming that those books were here, zilikuwepo katika ardhi. Sasa kama imeharibika, ndio tusiseme, na si ati imeharibika, iliharibiwa. 13:43.
13:43 Quran.
Yaani inasadikisha
13:43 Quran inasema mwalimu.
ndio 13:43.
13:43 inasema hivi: na wanasema waliokufuru,
Naam, ndio wanasema waliokufuru, wanasema,
wewe si mtume.
wanaambia Muhammad direct live live, wewe Muhammad lasta mursalan, wewe si mtume, wazi wazi kwa uso. Twende sema Mwenyezi Mungu
Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu,
ndio anaambiwa Muhammad, awaambia hao makafiri kwamba Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi yangu na shahidi baina yangu na baina yenu ya kwamba mimi ni mtume. Twende.
kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu, na pia yule mwenye elimu ya kitabu,
Ndio wa nani? Twende haraka haraka. Na pia yule mwenye elimu ya kitabu. Sasa kitabu hapo ni gani? Taurati, Zaburi na Injili. Yule mwenye elimu ya kitabu,
kila aliyeisoma
kila aliyeisoma.
Taurati iliyo sahihi
Unaona, kwa hiyo inasadikisha Taurati iliyo sahihi na nini?
na Injili iliyo sahihi.
Kwa hiyo inasadikisha bimaana ilikuwepo. Sasa kusadikisha si maana tuifuate, hapana, ni kuconfirm that those books were existing. That's point number one. Point number two, akasubiri, sitaki ubishi time. Wewe mwenyewe umeweka maswali mbili, hii tahang ungeuliza moja moja. Sitaki hiyo mchezo. Umeuliza mbili, nimekupa muda na mimi wacha nijibu yote mbili, sawa eh? Kwa hiyo usinikoroge hata unafanya karibu nisahau. Swali la pili akauliza sasa, hivyo vitabu ambavyo vilipeana viliteremshwa kwa nani? Sio viwe ni uongozi kwa nani? Ndio ameuliza, sijasahau. 5:46. Subiri Yusufu, usinikoroge. Wewe acha. Wewe acha maneno yako na kujua. Nimekwambia muda hakuna. Na 5:44 Qur'ani. Aliuliza
5:44 Qur'ani mwalimu inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hakika hakika
twende. Hakika hakika
tuliteremsha Taurati
Hakika tuliteremsha Taurati yenye uongozi na nuru ambayo manabii
yenye uongozi na nuru ambayo kwayo manabii waliojisalimisha
waliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu
kwa Mwenyezi Mungu waliwahukumu Mayahudi.
nani? Subiri. Kwa hiyo Mungu anasema ameiteremsha Taurati na Taurati hiyo ilikuja kuwahukumu Mayahudi. Kwa hiyo Taurati imeteremshwa kuwahukumu Mayahudi. Injili imeteremshiwa nani? Yesu. Uongozi kwa nani? 3:48 Qurani.
3:48 Qur'ani walimu inasema hivi.
Wewe unataka kuweka swali mbili alafu moja ibaki imehang, tuanze kushindana kwa moja. Ungekuja na swali moja moja.
3:48 inasema mwalimu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya kujua Taurati na Injili,
Nini? Twende na Mwenyezi Mungu nini na nini nini? Twende haraka haraka. Mungu atamfundisha Yesu kuandika na kujua Taurati na Injili. Twende.
na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Unaona, kwa hiyo hiyo Injili amepewa Musa na amepewa Yesu, na Yesu Mungu kamfanya ni mtume kwa wana wa Israeli, kwa maana kwamba hiyo Injili imekuja kuongoza wana wa Israeli. Sasa mpe mic aongee.
Sasa kulingana na vile Qur'ani inasadikisha Injili na Taurati vilikuwepo kulingana na wewe, lakini Qur'ani pia inasema wale waliosoma Injili kwa hivyo kuna watu pia walikuwa wanasoma Injili iliyo sahihi. Hiyo ni number 1. Sehemu ya pili inasema hivi kwamba kuna hao waliopewa Taurati, hawa Allah anaita watu ni Waisraeli. Waisraeli waongozwe na Injili, Waisraeli waongozwe na Taurati. Kwa hivyo Allah alikuwa anashughulikia Waisraeli peke yake duniani.
Mpe huyo 14:4 Qur'ani
Na mwalimu 14:4
14:4.
14:4 inasema mwalimu, inasema hivi: na hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
Ndio, twende. Na hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa, unaona, kwa kila lugha Mungu alipeleka mtume. Kwa Wakikuyu kulikuwa mtume wa Kikikuyu, ndio maana Wakikuyu wakajua kusema ngai, kwani waligezi walijua kusema ngai kwa sababu kulikuwa na mtume wa Kikikuyu. Na hao Wakikuyu wa zamani kuwauliza, walikuwa wanaelekea Mount pale Kirinyaga. Kwa nini wanaelekea Kirinyaga? Kwa sababu walifundishwa na mtume wao. Na hao Wakikuyu wa kizamani walikuwa hawaabudu na wanawake, wanawake kando, wanaume kando, na walikuwa wanaabudu bila viatu, na walikuwa wanajua Mungu ni mmoja na hana mtoto. Hao ni Wakikuyu. Wamasai hivyo hivyo, ukiuliza ni hivyo hivyo, walijua Mungu ni mmoja, hana mtoto. Wanawake wanawekwa kando kwa ibada, wanaume kando kwa ibada, wanatoa viatu na kila kitu ni same. Kwa nini? Kwa sababu kwa kila kabila Mungu alituma mtume, ila mitume wengi walitumwa kwa Banu Israeli. Kwa nini walitumwa kwa Banu Israeli? Sababu walikuwa ni vichwa vigumu, watu hawasikii, nyoyo ngumu. Sasa Mungu akawatumia hao kupigia watu mfano na kufundisha watu watakaokuja baadaye kwamba wakiwa na tabia mbaya kama ya wana Israeli watapata mapigo waliopata Banu Israeli na watalaaniwa mfano wa vile Banu Israeli walivyolaaniwa. Kwa hiyo hawa walitumia mitume wengi sababu ya kichwa yao ngumu, lakini na makabila mengine yote duniani walitumiwa mtume wao kwa kabila yao. Mpe mic.
Kwa hivyo wewe ni Mkikuyu na Wakikuyu alitumiwa mtume. Niambie, mtume wa Kikuyu alikuwa anaitwa nani?
Haya, mpe huyo mic. Mpe ule ule mwisho, huyo wa mwisho.
Wewe
Huyo. Rafiki yangu
ukiulizwa utasema ni Mumbi.
sio Mumbi. Alikuwa anaitwa Kabiru, sio huyo, sio Mumbi, alikuwa anaitwa Kafiru.
Mumbi.
Mungu wa Kafiru ndio ilikuwa jina yake. Yaani
Tuchanganye vitu vizuri ndio tunaona venye utatupeleka bro.
ngoja wewe uliza watu subiri. Unajua anauliza maswali na Ndugu yangu, usikuwe na spidi.
Abbas,
Huyu mtume wa Kikuyu alikuwa anaitwa Mugo wa Kabiru. Wewe uliza sio Mumbi.
Mombi. Na si ndio nimekuambia utasema ni Mombi.
Nani amesema Mumbi?
Si ndio nimekuambia utasema ni Mombi.
Waislamu. Hebu chukua mic. Yaani anasema sasa mimi nimesema. Nakwambia si Mumbi, ni Mugo wa Kabiru ndio alikuwa mtume wa Wakikuyu. Sasa huyu ashauliza maswali, nishajibu maswali yake, mwisho atakuja kuniuliza mtume wa Turkana ni nani? Akijibiwa mtume wa Waluya ni nani, na mwenyewe ni Mluya. Sina hiyo time, kama maswali yako yamekwisha. Sijui na dakika ngapi?
47 mwalimu. 47.
47 nini?
Saa 12
na 47. Haya, nani anataka kusilimu? Nani anataka kusilimu? Ipo. Haya, mimi nafikiria tunafungia hapa tu, sababu tuna kama dakika 5. Hakuna faida ya kuulizana maswali tulumbane hapa alafu tusijibu. Nafikiri kesho insha Allah baada ya salatul asri mkutano huu utaendelea. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka na natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbalimbali.